Katika maisha yetu kuna uhusiano mkubwa kati ya kile unachotaka Mungu afanye katika maisha yako na wewe mwenyewe. Unahitaji kujiuliza maswali muhimu sana kabla ya Mungu kuja kufanya kazi na wewe. I know kwamba kila mtu ana kiu na neema ya Mungu. Kila mtu ana kiu ya kuvuka kwenda sehemu fulani kupitia grace. Lakini ushawahi kufikiria kwamba kuna mahusiano gani kati ya utendaji wa Mungu na maisha yako mwenyewe binafsi? Mungu ni Mungu mkuu na neema yake ni neema kubwa sana. Lakini neema hiyo haiwezi kuwa dhahiri kwako kama maisha yako mwenyewe binafsi haina mvutano na unachotaka. Usitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na kuendelea.
Neno la Bwana linasema katika Injili ya Yohana sura 15 mstari wa kwanza na kuendelea. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mimi ndimi mzabibu Wa kweli.
wa kweli.
Afu anasema baba yake
ndiye mkulima,
ndiye mpalilizi.
Mstari wa pili nasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Kila mtu ndani yangu, kila mtu, tawi ni mtu. Alafu anasema ndani yangu, kila tawi ndani yangu, ndani yangu. Unajua mimi kinachoniletea shida ni hilo neno ndani yangu, alafu alizai. Kwa nini huendelei na uko ndani ya neema? Kwa nini hakuna kitu kinatokea na uko ndani ya neema ya Mungu? Afadhali kama ungekuwa nje ya neema, sasa uko ndani hapo uzai. Nani alishawahi kufikiria kwamba kuna uwezekano wa kuwa ndani ya Yesu lakini hazai matunda? Kuko ndani ya Kristo haimaanishi kwamba wewe utazaa tunda. Kuna kitu ambacho kinahitajika ukishakaa ndani yake. Ukishaingia ndani ya Yesu mambo yanabadilika. Unatakiwa uzae. Sasa kuna watu wakishaingia ndani ya Yesu wanataka Yesu azalishe. Ni watu ambao yani kila kitu, hata kile ambacho ni wajibu wao, wanataka Yesu atende. Wewe huna chochote unachokifanya. Umeingia tu. Yesu hawataki watu walioingia tu. Anataka watu ambao wakiingia wanafanya jambo. Sio wanaomba, wanafanya jambo. Bwana nipe neema, nipe uzima, nilinde vizuri, nina 1 2 3 ya kufanya. Kwa hiyo ukiwa ndani ya, uhitaji tena kitu, unahitaji kufanya jambo ili kutengeneza mfutano kati ya neema ya Mungu na maisha yako kiutendaji. Kama hamna unachokifanya, matendo ya Mungu kuonekana kwako ni ngumu sana. Neema ya Mungu imetumika kutuingiza ndani, itumike tena kukulisha? Ukishaingia ndani ya nyumba ukajua sehemu kuna mkate, na ukajua sehemu kuna shuka na kitanda, na ukajua sehemu kuna kiti, jamani, si unakaa? Umeshaingia kwa baba yako, umeonyeshwa mashamba ya nani? Ya baba yako. Unataka ulimiwe, unataka uvuniwe, uwekewe store, mahindi yakobolewe, yasagwe, chakula upikiwe, alafu tena ulishwe mdomoni. Hapo hakuna